Karibu sana katika chaneli yetu ya Mawaridi Media, na leo utaweza kupata simulizi fupi na ujumbe wa Mama Bikira Maria alipotokea kule Japani mwaka 1973. Lazima kutubu dhambi na kurekebisha maisha. Ilikuwa ni katika kijiji cha Akita, Japani mwaka 1973. Ujumbe ambao Mama Bikira Maria aliweza kumpatia Sister Agnes tarehe 13 Oktoba mwaka 1973 ilikuwa ni kwamba kama watu hawawezi kutubu dhambi na kurekebisha maisha yao, Baba ataupa ubinadamu adhabu kali sana. Itakuwa adhabu kali zaidi kuliko gharika ya wakati wa Nuhu ambayo hakuna mtu aliyewahi kuiona. Lakini pia tarehe 22 Aprili mwaka 1984, baada ya miaka minane ya uchunguzi na baada ya mawasiliano na Vatikani, ujumbe wa mama yetu wa Akita alithibitishwa na askofu wa jimbo. Katika kijiji cha Akita, sanamu ya Bikira Maria kadi ya uthibitisho wa watu wapatao 500 Wakristo na wasio Wakristo, akiwemo meya wa mji huo wa dini ya Buddha, ilianza kutoa jasho, damu na machozi. Mtawa mmoja, Sister Agnes Katsuka Sasagawa, amepokea ujumbe kutoka kwa Bikira Maria. Matukio yasiyo ya kawaida yalianza tarehe 13 Januari mwaka 1973 wakati Sister Agnes alipoona mionzi mikali ya ajabu ya mwanga ikitoka kwenye tabernakulo. Matukio hayo yalitokea siku mbili zilizofuatana. Tarehe 28 Juni mwaka 1973, kidonda kilichokuwa na umbo la msalaba kilitokea katika mkono wa Sister Agnes upande wa ndani. Kidonda hicho kilikuwa kinatoka damu sana na kumfanya apate maumivu makali sana. Tarehe 6 Julai mwaka 1973, Sister Agnes alisikia sauti ikitokea kwenye sanamu ya Bikira Maria iliyokuwemo katika kanisa ambamo alikuwa anasali. Sanamu hiyo ilitengenezwa kwa mti wa aina ya katsura na ilikuwa na urefu wa futi 3. Katika siku hiyo hiyo masista wachache waliona matone ya damu yakitiririka kutoka mkono wa kulia wa sanamu hiyo. Baadaye damu ikatiririka tena hata kwa mara ya tatu na ya nne. Kidonda katika mkono wa sanamu kilibaki mpaka tarehe 29 Septemba ndipo kilipotoweka. Miaka miwili baadaye, tarehe 4 Januari mwaka 1975, sanamu ya Bikira Maria ilianza kulia machozi, ikiendelea kulia mara kwa mara kwa muda wa miaka 6 na miezi 8. Katika muda huo ililia mara 101. Mwaka 1984 Askofu Ito alitambua rasmi tukio hilo pamoja na ujumbe wa Bikira Maria kwa Sister Agnes. Tangu wakati huo mahujaji wengi ulifika. Tangu wakati huo mahujaji wengi walifika mahali hapo toka pande zote za dunia kuja kushuhudia. Kardinali Ratzinger alimpokea Askofu Niigata Ito wa jimbo la Niigata na kuamua kwamba ujumbe wa Bikira Maria ulikuwa wa kuaminika. Ufuatao ni ujumbe wa mama yetu wa Akita kwa Sister Agnes, Julai 6 mwaka 1973. Binti yangu, umenikubali mimi kwa kuacha yote na kunifuata. Je, udhaifu wa masikio yako unakuletea maumivu? Hali yako ya kuwa kiziwi itaponywa. Uwe na hakika juu ya jambo hili. Uwe mvumilivu, ili ni jaribu la mwisho. Je, kidonda cha mkono wako kinakuuma? Sali kwa ajili ya malipizi ya dhambi za watu.
Agosti 3 mwaka 1973 alisema hivi: binti yangu, watu wengi katika dunia hii wanamkosea Mungu. Natamani roho zimfariji yeye na kupunguza hasira yake Baba yetu aliye mbinguni. Natamani pamoja na mwanangu roho ambazo zitajirekebisha kutokana na mateso na umaskini kwa ajili ya wenye dhambi. Oktoba 13 mwaka 1973 alimwambia kwamba binti yangu, sikiliza kwa makini yale yote nitakayokuambia. Kama nilivyokuambia kwamba ikiwa watu hawawezi kutubu na kujirekebisha wao wenyewe, Baba atawaletea adhabu kali. Itakuwa adhabu kubwa zaidi kuliko gharika ambayo haijawahi kutokea. Moto utaanguka chini kutoka mbinguni na kufutilia mbali sehemu kubwa ya wanadamu, wema na wabaya, bila kubakiza mapadre na wengine wote washika dini. Watakaosalimika watajikuta katika hali ya upweke na kwamba wataonea wivu wale wote waliokufa. Silaha ya pekee itakayobaki kwenu ni rozari na alama iliyoachwa na mwanangu. Kila siku mtasali rozari kwa njia ya rozari. Salini kwa ajili ya Papa, maaskofu na mapadre. Tumsifu Yesu Kristo. Na hapo tumeweza kuona historia, lakini pia simulizi na ujumbe wa Bikira Maria alipotokea Japani mwaka 1973 na kuendelea kwa Sister Agnes ambaye alikuwa anatokea katika kijiji cha Akita huko Japani. Naomba usisahau kushiriki au kushare video hii kwa watu wote ili wapate kuyatambua makubwa na ukuu wa Mama Bikira Maria, mama wa wengi, mama wa wote, ili sote kwa pamoja tupate kumrudia yeye na tupate kuishi ukuu wa Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo milele na milele. Amina. Mama Bikira Maria, mama wa wote.